Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya.
I'm the Ivano TV, welcome.
Okay, Ivano, tuambie ni nini hii tunasikia?
Yeah, so guys, kuna huyu dem mwenye wazazi wake wametutafuta wakatuambia we have to hear her story kwa hii platform yetu, na mamake ametupigia akitoka Mombasani akasema yeye ni wa Mombasa, na akatuambia sijui huyo dem amekufia Saudi Arabia na alikuwa amemaliza contract na alikuwa kwa contract and hakukuwa Kemboi. So huyo dem anaitwa Dama, si ndio Jackson?
Yes, anaitwa Dama Kaingi ama Kaingo Charo, ladies and gentlemen. Hiyo ndio jina yake. Yeah.
So huyu dem alikuwa amemaliza contract date 16 December. Alafu akakufa December date 18, aliekewa sumu. Aliekewa sumu na unajua sasa inasemekana alikuwa anasumbuliwa na boss. Boss alikuwa anataka aongeze contract. Na yeye katika zile harakati akasema hataongeza contract. So sasa sijui ilikuwaje akaekewa sumu kwa chakula akakufa. Hata ukiangalia hiyo picha utaona hapa kuna chakula zenye ziko hapa. Aliekewa nini, akapigia mamake simu vile sasa mamake ametuelezea, akaambia after kukula hiyo chakula, akaambia mamake anasikia sana akiumwa na tumbo. Anaumwa na tumbo, aendeshi, anasikia kutapika, atapiki. So alikuwa anasikia hivyo. Katika hizo harakati mamake kupiga simu tena, watu wao wakatafuta watu wapige simu, walikuwa wanasikia tu simu inaingia.
Okay guys, kama vile ambavyo mmesikia Ivano akisema guys, huyu msichana, ladies and gentlemen, amepitia magumu sana kwa hiyo nyumba. Na let me tell you guys, ukiona msichana Saudi Arabia amemaliza miaka 2 kwa Mwarabu, heshimu huyo msichana. Heshimu huyo msichana sana. Heshimu huyo msichana. Huyu msichana alitokanga Kenya na aliletangwa na ofisi kwa jina Namnam, akaenda akafanya kazi. Huyu msichana kulingana na zile shida alikuwa ameacha nyumbani, aliweza kuvumilia shida zote zenye alipitia kwa hiyo nyumba kwa sababu tu ya watoto wake. Kumbuka yeye ni mama ambaye ni single mother na kuna watoto 7 Kenya, huko Mombasa ndiko inasemekana ndio ametokea. So huyu msichana alivumilia shida zote akijua kwamba atamaliza contract yake na aende aanzishe kitu yake nyumbani. Lakini sasa unajua hao wadosi hawako wanataka huyu msichana aende kwa sababu huyu msichana alikuwa anawaambia, mimi nilikuwa nataka niende Christmas. Dream ya huyu msichana ni kwenda nyumbani Christmas. Unaona? Lakini wadozi walikuwa against that. So alikuwa na pressure hao wadozi akiwaambia ni aje ninaenda nyumbani Christmas, contract yangu inaisha wakati fulani, lakini hao wadozi hawakutaka. So walikataa na wakaanza kumpesa, msichana akakuwa na stress, hata akafika mahali akafunga kukula. Walikuwa wanajaribu hata kumpatia chakula kwa kumlazimisha, kitu na ambacho ni kinyume na sheria za wafanyakazi, ni kinyume na sheria za Saudi law ya wafanyakazi. Na ndio kwa maana huyu msichana, ladies and gentlemen, alipofunga kukula, huyu msichana inasemekana alipatikana tarehe 10 na ngapi? 18, sorry, tarehe 18, yes, December hii kama amekufa, ladies and gentlemen. Amekufa, na baada ya kukufa hiyo kesi imekuwa ngumu. Mdosi amefika mahali amekubali yes kusafirisha mwili hadi Kenya, lakini amesema hawezi akatoa pesa za kutoa mwili Jomo Kenyatta hadi Mombasa. Itabidi familia waweze kugharamikia hiyo mwili, kitu na ambacho kimeleta maswali mengi, kimeleta tumbo joto hapa kwa social media. Team Strong, Team Gulf tuna demonstrate, tumekasirika, tunasema kwa sababu yeye ndiye aliletea huyu msichana hizi shida zote, yeye ndiye aliletea familia hii shida zote, anafaa kuketa for everything. Unaona? Ndio kwa maana guys tuko hapa tuwaongeleshe na advice jinsi ambavyo mnafaa kufanya wakati mmeona red alarm ama red flag kama hizi kwa Mwarabu. So thank you so much, Lucy Daniel. Thank you so much.
Yeah, guys, it's a very, very sad story and a very, very sad situation. Imagine mzazi wako ako pale nyumbani, umemwambia ushamaliza contract, sasa unarudi nyumbani, alafu tena anasikia kitu kama hiyo. Okay guys, kama mimi saizi nime home, nilikuwa pale Iraq. And acheni niwaambie, ile time nilimaliza contract yangu, mi nilikuwa na ticket tayari. Babangu alikuwa ananiombea kila siku, ananitumia message, ananiambia, "Aki mtoto wangu nakuombea tu urudi salama." 'Cause kitu ya kwanza, hii kitu ya wasichana kuuliwa ama hizo nini, unajua zimekuwa zikitrend sana. Na for me, most of the time, like saizi tunasikia mtu kama Ruto akisema vyenye kuna a lot of chances za kufanya kazi mahali kama Saudi Arabia, vyenye huo Chalo pia alikuwa huko Saudi Arabia. Kuna chances mingi, but mimi nashindwa government yetu inafanya aje? Kitu ya kwanza, watu kama wasichana kama hao wanakufia huko Saudi Arabia, government yetu sometimes mi hujiuliza wanafanyanga aje? Ama ni mtu tu akikufia huko kama huo vyenye amekufa, sisi tunachanga, anarudishwa nyumbani, hiyo familia inabaki tu pale ikiwa free na hakuna kitu itafanyiwa 'cause ashauliwa, hakuna mtu wa kufuatilia. Our government, mimi nasemanga kama kuna opportunities mnapea watu, 'cause kitu ya kwanza watu kama sisi tunalipa KRA, Tunalipa. Kama kuna ukweli mnasema kuna those job vacancies, kitu ya kwanza our agencies wenye wanapeleka watu huko wanalipanga government, unaona, 'cause ni biashara. Government zetu zinafaa zikuwe na like lawyers. Kitu kama hii kihappen, at least wanafuatilia, ndio pia watu wengine wajifunze. It's really, really sad kuona mzazi ako nyumbani anangoja mtoto wake akuje akiwa hai, but mtoto wake kukuja anakuja tu akiwa kwa coffin. It's very, very sad. It's very, very painful. Venye familia yangu walikuja airport, yani kunireceive, yani siamini ati wakikuja kureceive mtu mwenye amekufa. It's really, really sad. Aki, mimi for me, kitu ya kwanza most of the time huwa na blame government. Naona, najua vitu kama hizo ziko, but kama kuna sheria na huwa maybe wanafuatilia vitu kama hizo, watu kama hao wanaweza ogopa. Naona ukweli contract imeandikwa, mtu akikufia kwako anafaa nini, wewe ndio unafaa umrudishe nyumbani, but hakuna zile sheria kama huo mtu amekufa, maybe mmemuua ama kuna kitu yenye mmemfanyia kitu mbaya, you'll face the law. Hakuna kitu kama hiyo. So for me I feel so sad 'cause pia naona government yetu yani imetuangusha sana, imetuangusha sana. Yeah, so it's sad. Yani sijui niseme nini, but ni uchungu sana.
Yeah. So thank you so much. Thank you so much, Ivan. So wewe na wewe unaonaje, mami, unaonaje hii story kulingana na vile TNC Kenya amesema?
Haki, mimi nimesikia hiyo story na kwa kweli imeuma watu wao. Na hata kuna story ingine nilikuwa na watch saa hii tu. Sijui huyo dem mwenye amekufa ni wa wapi. Nimeona tu mamake akiongea kwa news ya Citizen, lakini alikuwa second born kwao. Bado aliekewa sumu Saudi Arabia, lakini hiyo ofisi yenye ilimpeleka haikukuwa registered kwa Ministry of Foreign Affairs. Na mimi kuna kitu nawaambia, ile siku yenye ulitoka Kenya guys, hiyo siku ndio contract yako ilianza. Ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu, ujue ile siku ulitoka Kenya, hiyo siku ndio utamaliza contract.
Yeah.
Na kuna Waarabu wengine ni wabaya. Ukiona huyo Mwarabu ni mbaya guys, ikiwa imebakisha one month, anza kuongea na ofisi ukatiwe ticket, ndio ofisi waongee na hao watu. Juu guys, the moment unaendelea na kudelay hapo, contract ikiisha, Mwarabu anajuanga, Waarabu ni wajanja, Mwarabu anajuanga yako na ya agent imeisha, hata umpeleke wapi, hakuna kitu yenye anaweza fanyiwa. So guys, kama kweli utaona umemaliza contract na Mwarabu anakusumbua, afadhali uruke kwa fence.
Afadhali uruke kwa gate. Like right now niko na kesi ya msichana anaitwa Esther. Esther alimaliza contract. Nimejaribu kuongea na agent wake. Agent ananiambia atalipa ticket, analipa ticket, lakini alipi. Huyo msichana ameniambia hata choo imefungwa. Imagine anapupu kwa karatasi, anasusu kwa karatasi, anaweka kwa dustbin. Ameniambia kwa hiyo nyumba hawapikangi, waliacha kupika, wanamuona ni kama ni mnyama, eh? Nikimwambia juu hapa hakuna otherwise, enda utoroke, anasema anaogopa. Unaogopa nini? I've come to realize some of you guys mna suffer because of fear. Kwa sababu mnaogopa Waarabu, Waarabu na wao wanawafinya. My friend, wacha nikwambie, ukionyesha Mwarabu you know your rights, atakuogopa. Mimi hata nasemanga naweza ruka kwa hata kama ni electric fence, naruka nayo, wanakuja kuniokota hapo nikiwa ni manguo zimehang huko, hata kama sina manguo naruka tu hapo na napiga duru sana na nasema siwezi rudi kwa hiyo nyumba. Nyi mnaonyesha Waarabu mnawaogopa, wanawafinya wae. Unaona msichana ananipea namba lakini ananiambia Ivano, usimpigie, naogopa ataniua. Utauliwa aje? You have your right. Eh? Ruka mali unaona unaweza ruka, afadhali uruke uvunjike miguu my friend, kuliko ukufie kwa nyumba ya Mwarabu. Juu the moment unamaliza contract, ulimaliza contract, hata Mwarabu akisema alikulipia ticket ama akakupeleka deportation center, hakuna mali atapelekwa. Afadhali uruke fence, uvunjike mguu, utaenda kutibiwa mbele mbele. Juu ukivunjika mguu ukionekana na wapita njia watakupeleka deportation center kuliko kutese. Huyo msichana hajalipwa for 3 good months na bado anaendelea na kufanya kazi. Ati Ivano, usipigie Mwarabu wangu, mimi naogopa. Eh? Sasa huyo mtu atasaidika aje surely? Aki wasichana pia nyinyi mnatuangusha, mnatuangusha kwanza.
Yeah, thank you so much guys. Thank you so much guys. Letu tu sisi kama Gulf Online Media ni kuwa update vile ambavyo kuko na pia vile ambavyo mnafaa kufanya, kwa sababu we really care about our brothers and sister here in Gulf. Unaona guys, huyu msichana guys, kama hangeweza kunyimwa ticket, huyu msichana angekuwa Kenya. Kwa nini? Huyu msichana contract yake iliisha tarehe ngapi? Tarehe 7. Na huyu msichana alikuwa anafaa akue Kenya tarehe yani like unajua wanasemanga guys, kama contract yako inaisha tarehe ngapi? Tarehe 17, by 26 unafaa kuwa hata una travel ikiwezekana, kwa sababu ukikaa huko 29 ukae pale mpaka hadi tarehe 19 ama tarehe, guys, itakuwaje? Tarehe 17 ndio contract yako inaisha na wewe unapatikana tarehe 18 umekufa. Unaona? What is that? What is that? Na huyu msichana amekuwa akicomplain before. That's why nasemanga hata kama angeenda Kenya akufie huko, of course before akufe kuna maneno angekuwa ameambia familia. Hizo maneno ndio wangetumia kuenda kwa Ministry of Labor ya wapi ya Kenya ama Ministry of Foreign Affairs kucomplain ya kwamba mtoto wao alipoenda huko alienda akiwa mzima na amerudi akiwa amekufa. Unaona? At least hata hao watu kama wangepewa punishment, wangepewa punishment ambayo wangelipa na wangeumia sana. Lakini nyinyi mmekaa na mtoto wa mtu, mtoto wa mtu mmekaa na yeye, hajaenda nyumbani, alafu amekufia kwa nyumba yenyu na bado mnataka kulipa jeneza, mnataka kulipa nini pesa ya kutransport mwili peke yake na hamtaki kulipa venye mwili itazikwa, venye itasafirishwa, na ili hali nyinyi ndio mmemuua. It is so wrong, it is so wrong, na ndio kwa maana tuko hapa tunasema ya kwamba serikali ya Saudi Arabia inafaa kuwa imeweka law yenye ambayo inasema msichana akikufia kwa nyumba yako lazima ulipie fidia, ulipe fidia kwa familia ya huyo mtoto, kwa sababu kumbuka, mulichukua mtoto wenyewe na mumemuua. Huenda ikawa labda familia ilikuwa inategemea huyo mtoto, ni lazima mumulipe pesa ambayo itaweza kumzika, kupeleka mwili huko Kenya, na pia vile vile mumulipe pesa mingi yenye itaweza kusaidia hiyo familia, kwa sababu already kitega uchumi yao ni nyinyi ndio mmeiondoa. Unaona, sasa hii familia haiwezi kufa hivyo, kwa sababu na huwezi niambia ati ya kwamba ati mtaua mtoto wa mtu alafu tu mupeleke tu Kenya alafu hiyo story ipotelee. Hiyo ni kumaanisha mnaambia watu wengine wakuwa wanaua tu wa Kenya Na wao wanapeleka mwili namna hiyo. Unaona, hiyo ni kama mtaambia watu wengine uweni. Na unajua Waarabu ama wa Saudia ni watu wako na pesa nyingi sana. Pesa ya kutuma mwili Kenya ni pesa kidogo sana. Yes, kwetu kwa kiuzizi wa Kenya ni mingi, lakini kwa wao ni pesa kidogo. Kwa wao ni pesa kidogo. Unaona, hapa Gulf kuna mtu analipa rent 100,000 pesa ya huko. Rent kila mwezi. Imagine hiyo ni rent. Na huyo ndio tunafanyia kazi. Na wewe umekufa, umekufia kwa nyumba yake, mwili inahitaji tu 4,000 ama 5,000 kupeleka mwili Kenya. Na anasema bado hatalipia ati sijui pesa venye mwili itafika nini. Guys, hebu watu wache mchezo bwana. Watu wache mchezo please guys. Let us mzee, huyu msichana anahitaji justice. Na guys, tuko hapa kuongelelea story, tunataka nyinyi mtuambie. Sasa hivi familia inaomba kuchanga pesa vile huyu mtoto atatoka, hiyo mwili itatoka wapi? Itatoka kwa airport Kenya hadi wapi? Mombasa. Tuko hapa kwa sababu wanaomba, kwa sababu wale wamekataa, wamesema watafikisha tu mwili. So before hiyo mwili ifike Kenya, wanaomba Wakenya wachangie ili mwili itakapofika Kenya wakuwe na pesa na gari standby ya kutoa mwili kupeleka wapi? Kupeleka Mombasa. Unaona? Ndio kwa maana tuko hapa tusaidiane na advice, mtoe maoni, mcomment, mtuambie nyinyi maoni yenu ni gani na inafaa kukuwa namna gani. Ama ni aje? Yeah.
Yeah, so guys, alafu kitu ingine, ile siku yenye uta notice Mwarabu wako amekuwekea sumu, enda uchukue mayai. Uchukue mayai ikiwa mbichi ukunywe hivyo, ama kama utaona ile makaa chako karibu, uchukue ugonge gonge, uweke kwa maji, usieve, ukunywe hiyo maji. Tafadhali wa Kenya. Ama kama utaona maziwa, uchukue maziwa ukunywe. Unajua the moment unakunywa hiyo mayai utasikia kutapika, so utatapika hiyo sumu. Ama unaweza chukua mayai, maziwa, ama you can still take a lot of water. Unajua watu watakuja hapa watutusi watuambie, oh, hakuna Mwarabu anaweza poison Kadama, lakini hizi vitu zimekuwa from the word go. Our Kenyans, they have been poisoning by these Arabs. Not even in Saudi Arabia, even in Iraq, in Lebanon, in Syria, Wakenya wamekufa sana. Juu ya unapata mtu amemaliza contract na juu amesema hata arudi kwa hiyo nyumba, wanampoison. Hizi vitu ziko, msituambie haziko.
Yeah, sure.
Yeah, so guys, mmesikia. So hizi story si story ambazo ni za kuchezea. Lucy Daniel, tufungie, tuambie maoni yako ya mwisho tukimaliza.
Yeah, Jackson, hata tukichanga pesa venye tu nimesema, I have to insist on that. We have to seek for justice. Because hii si kitu yani inatendeka at once. Hii ni kitu imekuwa ikitendeka sana. Yani hao Waarabu wametuzoea sana. Waarabu wanajuanga like hata wakiua mtu hakuna mahali utawapeleka. So na cause hata hatuwezi strike, hatuwezi enda kustrike kwao, heri tu strike kwa yani Kenya, ndio at least our government wafanye kitu, cause wao wako na uwezo, wako na uwezo. At least kitu ikifanyikia mtu kama sasa Chalo, government yetu inajaribu kuona at least mtu kama huyo amepata justice. Sasa familia ya Chalo, kama kutoa mwili mpaka kutoa mwili JKIA kupeleka Kenya ni ngumu. How about to seek for justice ya mtu kama huyo? Naona si rahisi. So government yetu, venye tu mnachukuanga pesa za watu KRA and whatever taxes, tafadhalini kumbukeni wasichana wenye wanafanya kazi huko wanaumia. Sometimes ukiona msichana kama huyu amefika kuuliwa, si ati amekaa kwa amani sana kwa hiyo nyumba, hapana. Sometimes anapitia challenges na huyu msichana ako na shida, anataka tu kubadilisha maisha yake na familia yake, ndio anavumilia pale. But kitu kama hii kihappen, it's good government yetu inaingilia katikati, yani tunakuwa na ule utu. Sometimes nasemanga money is not everything, kuna ile utu. And to fight for citizens of Kenya. Tafadhalini, tafadhali Ruto, vyenye unaambilia watu kazi, just do something. At least uone Wakenya mahali wanaenda wanaheshimiwa.
Na ukitaka if Ruto unataka country yako iheshimiwe, lazima pia uongee, you have to talk, you have to show that pia sisi tunafaa tukuwe respected, hata kama hatuna pesa, hata kama tunaenda kufanya hizo kazi za kuoshea choo na kuosha nyumba, unaona, si ati we don't have our right. Tuko na right, tunajijua, tunajielewa. In fact sisi hata tumesoma kuariko, ni vyenye tu country zao ni rich, unaona. So you have to talk. Usiende tu pale ati unasema tupewe kazi. Tafadhali unaongea, unasema mahali unaona wasichana wanafinyiliwa ama wasichana wanauliwa, you have to talk about that. Yeah, so for me sana narudi tena kwa government. Yeah, but tusaidiane, tuone at least familia ya Charo mwili imerudi nyumbani, ndio at least wapumzike akili, 'cause hii kitu najua tu inawasumbua sana. Tafadhalini guys, let's do this. Yeah.
Yes. So thank you so much guys. Kama vile mmesikia Lucia amesema hapo hivyo, please government, wacheni kutafuta kazi nyingi Gulf, na ili hali wao watu wanapoenda huko Gulf hawana mtu wa kuwaangalia huko wanapofika, na wakati wanapata pia shida hawana mtu mwenye atazitatua hizo shida, hawana mahali pa kukimbilia. Unaona hizo maofisi ziko huko, ziko tu pale kama statue. Unaona, please, embassy nayo haiwezi handle kesi kama hizi. Embassy ni sehemu ambayo huanga ina handle mambo za kitaifa. Unaona, jukumu, the reason why mlibaningi kupeleka wasichana Gulf ni kwa sababu mulitaka ofisi zote ziko Kenya zikuwe na ofisi zingine huko zenye zitakuwa zina handle, na wakakujanga wakajipanga, wakakuja wakasema yes, wamejipanga na wameamua kukuwa wanafanya kazi na ofisi za huko, na wengine mpaka wakachukua Wakenya wakapeleka kwa hizo ofisi Saudi Arabia, wawe kama assistant, wawe kama masecretary kwa hizo ofisi, kwa sababu Wakenya wanapotoka Kenya hawajui kuongea Kiarabu, wengi hawajuangi kuongea Kiarabu. Ndio kwa maana walichukua Wakenya wakapeleka huko wawe wanatranslatea Waarabu wakiwa ni shida gani wako nayo. Lakini hao wanawake walipofika huko, walifika huko na wakaweza kulie on the same bed with those Arabs. Sasa hivi hata Wakenya wakiwa na shida huko, hao wanawake huwa hawasaidia. In fact, hao ndio wanga wanawachochea hati hao wasichana, huyu msichana hataki kazi, huyu msichana ako na ujinga, huyu msichana anataka tu kwenda Kenya, anataka tu kwenda kuolewa. Hao ndio wanachochea. So this is the reason why tuko hapa na tunaongea. So please guys, tafadhali government ya Kenya, please, kama venye tu TNC amesema, please tafadhali do something. So thank you so much guys, please, for listening to us, for paying attention to us, for taking your time to be here with us. Please guys, tunawaomba tu muweze kulike, muweze kuacha comment please, na muweze kutusubscribia. Subscribe to TNC Kenya, subscribe also to the Ivano TV guys, na pia vile vile msubscribe for more information like this guys. Let us meet on the next video guys. Mambo ni mengi, muda ndio mchache. Thank you so much and God bless you. Bye bye.
Much love.